Kama unavyoona mechi tayari imeanza na sasa hivi ni kama dakika 5 hivi toka mechi ianze kati ya Moseka pamoja na FC Congo. Mechi hii ni mechi kali sana ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na watu wengi sana. Nikukumbushe tu leo ni siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2021 na hii ni michuano ya Kamu Cup Fizi 2021. Watu wengi wamejaa uwanjani tayari kwa ajili ya kushuhudia mchuano huu kati ya Moseka pamoja na FC Congo. Mechi imeanza kama nilivyokujuza na sasa hivi ni tayari dakika 5 ndizo ambazo wameshacheza na bado matokeo ni 0-0 kwa upande wote mbili. Tunasubiria tujue nani mshindi na nani ambaye hataibuka na ubingwa kwa siku ya leo kwenye uwanja huu ambao upo Mboko tarafani Fizi. Nikukaribishe tu kuendelea kushuhudia mechi hii mwanzo mwisho na matukio yote mazuri ambayo yatajiri kwenye mechi hii. Asante.
Abila ya mbele mu Vrasboro.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoona michuano bado inaendelea na hivyo ndivyo ambavyo mechi inavyoendelea kati ya FC.
Kama unavyo, mechi ni nzuri sana na mechi wachezaji wanacheza pasi nzuri pia na wanapiga chenga nzuri nzuri, ni kitu ambacho kinafurahisha sana mashabiki wa upande wote mbili, kuanza kwa Moseka pamoja na Congo FC. Wote wako vizuri, wanacheza vizuri. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi mshindi atakuwa ni nani, lakini mechi ni nzuri pia, mechi ni kali. Endelea tu kuburudika na kufurahia Kamu Cup Fizi 2021 kupitia AC Company TV, chaguo la wengi.
Filme bwana, inatoka hii filme kama sisi tunasema ilitoka Bukavu, mufilme tu Moseka na timu zote, hakuna timu itafilme hapa. Niko nakwambia kwa nani, mko na uwezo gani? Kabondozi ama gani haina uwezo. Hii kama unaleta mtu kutoka Bukavu, haona kitu.
Ele problème.
Nalo itaksida.
Moi amore.
Nalo kwa mko mgereza palika kidogo nina kwela kabisa na ikati.
Pole.
Mardi ya semaine passée.
Pole pole mon chéri.
Ndi.
Pole sana mbumbari wangi.
Ndi.
Oh, kabisa namwona umwa OL ala hatari.
Ndi.
Sawa.
Sa twacho moseka iso timu eno.
Ndio.
Ni kwa president ni kwa vice president chimshukubalo. Kiba chiko cha onde no echo timu sana.
No macho
Ya oma FC Kongo engi ya ni obo ete omi chinga. Ndo.
bana mona hiyo dai
Bon, ça va.
Mpaka sasa hivi mechi ipo kama kwenye dakika 15 hivi, lakini bado matokeo ni yale yale, Moseka bado 0 pia na FC Congo 0. Hivyo ni kuchukua fursa hii pia kukujuza kuwa Moseka wanavaa jezi ya rangi nyekundu ambayo inapita blue na rangi nyeusi kidogo, afu na FC Congo wanavaa jezi ya rangi ya kijani pia na rangi nyeupe. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Ukiona watu ambao wako na mpira wakiwa ni wenye kuvaa jezi ya rangi nyekundu ambayo ina mistari meupe na nyeusi kidogo, jua hao ni watu wa Moseka. Ukiona watu ambao wanavaa jezi ya rangi ya kijani ambayo ina rangi nyeupe, jua hao ni watu wa FC Congo. Na matokeo bado ni 0-0, bado timu zote zinatafuta bao na bado kila upande wanatafuta nani atakuwa mshindi wa mechi hii ya leo, ambayo ni mechi kali na mechi ambayo kila mtu alikuwa akisubiria kwa wakati mwingi sana, na kila mtu anafurahi kuona mechi kama hii bado inaendelea. Bado ni kipindi cha kwanza tu na mechi iko kama kwenye dakika 15 hivi. Endelea kushuhudia mechi nzima na utakuja kufaidi mengi zaidi pamoja na sisi AC Company TV.
Sasa polisi naye anamzuia hapa naye anapenda onekana. Polisi wa Kongo. Mazino oba mwana ajabu. Sasa mtu na
Asa le premier atapata $1000. Na mimi naingia mu échauffement.
Karibu sana.
Ni kufahamishe jambo moja tu kuhusiana na klabu hizi mbili ambazo zimekutana kwa siku ya leo kwa kuna klabu moja ambayo imetokea hapo Kabondozi, nyingine moja imetokea Swima. Timu 14 na zote zipo kwenye sekta ya Tanganyika. Ni Mboko ndipo ambapo michuano hiyo inaendelea mpaka sasa hivi. Niseme sorry kwa sababu nimeongea kwa ni Makobola, lakini Mboko nimepitiwa tu. Unajua tena binadamu ndio hivyo, lakini ni Mboko ndiko ambako michuano yote hii inaendelea tarafani Fizi, na mechi zinahusu timu za sekta ya Tanganyika. Asante tu, pia endelea kufurahia mechi hii ya siku ya leo ambayo ni mechi nzuri na pia inakupa burudani tosha wewe ambaye ni mpenzi wa kandanda.
Sokolo Maurice. Numéro de service.
Wacha nichukue pia fursa hii kukuletea orodha ya wachezaji wa FC Congo, ambako goalkeeper ni Asokolo Maurice ambaye anavaa jezi namba 1. Pia namba 2 ambaye yupo kwenye upande wa namba 2 pale ni Asokolo Mtambala ambaye anavaa jezi ya namba 16. Namba 3 yupo Andre ambaye anavaa jezi ya namba 12. Namba 4 yupo Mashimango Ese anavaa jezi ya namba 2. Namba 5 yupo Losambia Wialika Plarid anavaa jezi ya namba 3. Namba 6 anachukua pale Makenda Mewa anavaa jezi ya namba 10. Namba 7 anachukua pale Shamasu Muhunga Munga anavaa jezi ya namba 7. Namba 8 pale yupo DMRC Mahango anavaa jezi ya namba 8. Namba 9 yuko Patrick anavaa jezi ya namba 9 vile vile. Namba 10 Ngoboi Ruke anavaa jezi ya namba 15. Namba 11 yupo Trezo Kalala anavaa jezi ya namba 11. Nikikudokezea tu pia machache kuhusiana na watu ambao wako pale nje kwa ajili ya kusubiria, huenda kunaweza kuwa na itilafu kidogo alafu wakabadili. Yupo Adolphe Mlondani, yupo Mwibe, yupo Rafa Mahango, yupo Zabo Beana, yupo Mmewa Nyange. Hao ni watu ambao wako nje wanasubiria kipi ambacho kinaweza kutokea muda wowote, na wakaja kuingia kwa ajili ya kuwapa nguvu wenzie. Hiyo ni listi au ni orodha ya watu au wachezaji wa FC Congo. Niseme shukrani kwa kuwa bado unaendelea kuwa nasi muda wote huu na unaendelea kushuhudia mechi nzuri kati ya FC Congo pamoja na Moseka kutokea hapo Swima na nyingine inatokea hapo Kabondozi ambayo inaendelea kwenye uwanja wa hapa Mboko. Pia wacha nikuletee orodha ya FC Moseka. Namba 1 yupo Jean Paul Bwine anavaa jezi namba 1. Namba 2 yupo Aroni Anyenyela anavaa jezi ya namba 14. Namba 3 yupo Elani Mkanja anavaa jezi ya namba 6. Namba 4 yupo Kombozi Anyenyela anavaa jezi ya namba 3. Bazee sorry. Piko namba 3 Elani Mkanja anavaa jezi ya namba 6. Afu namba 5 yupo Sharire Hurumba anavaa jezi ya namba 10. Namba 6 yupo Wilonja Shabani anavaa jezi ya namba 5. Namba 7 yupo Rashidi Mkendi anavaa jezi ya namba 9. Namba 8 yupo Heritier Bia Mungu anavaa jezi ya namba 8. Namba 9 yupo Albert Kolbish anavaa jezi ya namba 7. Namba 10 yupo Janvier Mujumburo anavaa jezi ya namba 17. Namba 11 yupo Chabo Mkange anavaa jezi ya Hawajaweka hapa jezi yake, haijafahamika ni jezi ipi, na ambao wako bench kule wanasubiria labda kunaweza kutokea lolote ili waje kutetea timu yao. Yupo Biaombe, Itambelo, Komite Mzaliwa, Mwando, Maonyesho na DMRC. Hao ni watu ambao wako nje wanasubiria kwa jambo lolote ambalo linaweza likatokea, basi wakaja kuisaidia timu yao ya Moseka. Hizo ni orodha tu ambazo nilikuwa nikikusogezea wewe ambaye unaendelea kufuatilia mechi hii ya Moseka pamoja na FC Congo. Ni michuano ambayo ni mikali sana. Timu hizi ni kubwa kwenye sekta hii ya Tanganyika, ni timu kubwa ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Huyo hapa Shabo Mkange, nilikuwa sijakufahamisha anavaa jezi ya namba ngapi? Anavaa jezi ya namba 13. Anaendelea kufanya vizuri pia naye kwenye mechi hii, na asante, tuendelea kufuatilia mechi maana ni mechi kali sana ambayo imewakutanisha vigogo viwili kutoka kwenye sekta ya Tanganyika huku tarafani Fizi. Nikukumbushe kuwa hii ni Kamu Cup Fizi 2021. Shukrani sana na endelea kuifuatilia AC Company TV. Mechi tayari imefika kwenye dakika 45 na sasa hizi wameongeza dakika 2 ili kwenda kwenye mapumziko, lakini bado matokeo ni yale yale, 0-0. Moseka wana 0, pia na FC Congo wana 0. Inaonekana mechi ni namna gani ina ugumu wake, kwa sababu ni timu mbili ambazo ni vigogo zimekutana kwa dakika hizi mbili. Basi tusubiri tuone nani ambaye atakuwa ni atakwenda na ushindi kwenye mapumziko na nani atakwenda ameshindwa kwenye dakika hizi chache tu ili kuingia kwenye mapumziko.
Ilikuwa ni mwisho mwisho ili kubahatisha, lakini kwa bahati nzuri goalkeeper ametetea, alafu imekwenda kona. Wacha tuone kona hii, je, italeta faida yoyote au itakuwaje? Kwa sababu hii ni kona ya mwisho ili timu ziende kwenye mapumziko baada ya kucheza kwenye kipindi cha kwanza. Wacha tuone kona inakuwaje. Ni kwa upande tu wa FC Moseka, tuone je, kweli kona hii itawapa faida yoyote au ndo inakuwaje? Goalkeeper tena ametetea kama ulivyoona hivyo. Mechi inakwenda kuisha kwa sababu zile dakika mbili zilizoongezwa tayari zimekwisha. Labda wanaanza tu kuchezea zile sekunde tu za kubahatisha bahatisha. Basi ni muda wa kwenda kwenye mapumziko, na kama unavyoona timu zote mbili zinatakiwa zende kwenye mapumziko, hivyo tutakuja kupata time nzuri ya kuongea na manaoza wa timu hizi zote mbili wakati sahihi, ili waje kutueleza mawili matatu kuhusiana na mparangano huu na vile ambavyo kiupande wao wameuchukulia. Ni muda tu mzuri wa mapumziko kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo kidogo havikuwa sawa. Watakwenda kwenye technique nini zile shauri za technique ili wawashauri ni kipi ambacho labda kilikuwa kibaya na kipi ambacho kilikuwa kizuri, ili waboreshe zaidi na wafanye vizuri zaidi kwenye muda huu ambao watakuja kurudi kwenye dakika hizi 45 ambazo zimebaki ili mchezo kuisha, kwa sababu kwa saa hizi wanakwenda kwenye mapumziko. Hakuna tena la ziada zaidi kutoka kukutaka wewe ambaye ni mpenzi wa AC Company TV kuendelea kukaa chonjo ya TV yako ili ujue ni kipi bora zaidi ambacho kitaendelea hapa kwenye uwanja wa Mboko tarafani Fizi. Mimi ni Abdul Juma na niko hapa kwa ajili tu nije kukusogezea chochote kile ambacho kitajiri kwa siku ya leo kati ya mparangano huu wa FC Moseka. Hujambo?
Hatujambo tena sana kwa kawaida kabisa.
Unaweza kujitambulisha? Majina?
Mimi naitwa Maline Figo.
Tunakuona pia hupo uwanjani, labda unaweza kutuambia wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi sio mshabiki, mimi ni mchezaji wa mpira. Yaani FC Nundu kama vile ndio timu yangu mimi.
Wewe ni Okay, wewe ni mchezaji wa FC Nundu. Leo hii umekuja kuhudhuria mechi ya kati ya Moseka pamoja na FC Congo. Unaweza kutueleza kipi ambacho kimekufanya uje kwanza uwanjani siku ya leo?
Sawa, mimi nimekuja kuangalia tu mpira, ila mimi ndio kufika wakati hii. Kwa saa hizi hivi ndio kufika kwa hii mitaa. Bado mitaa kuingia na mimi nikaingia. Yaani sijaona hata mitaa ya kwanza, sikuona gisi wamecheza kama wamechezaje, sikuona kabisa.
Yaani haukuona chochote, lakini lengo lako la kuja humu ni kuja kuangalia technique ambayo wametumia waje.
Sikuona chochote kile. Aha, nakuja kuangalia tekniki ya wenzangu gisi waliocheza na mpira ambao wanacheza na tekniki wanachezesha kwa uwanjani. Alafu mimi niende na vielewa viko kichwani mwangu, nikifika kule basi niandalie wenzangu sasa.
Labda kwa mechi ambayo nyinyi inakuja, kwa mechi ya kwanza najua mmekosa kwa sababu mmefungwa na FC Nyuki kama nitakuwa sijakosea.
FC Nyuki tumepigwa 3-0.
Okay. Mmejipangaje labda kwa mechi ambayo inafuata?
Kwa leo hivi tumejipanga sawa kabisa, tena sawa kwa uchezaji.
Yaani mechi ambayo mnafungwa.
Mechi nyingine ya kuja pale yeye tuko uwanjani kabisa, tunafunga na tutafunga, tutazidi tena.
Ujue tutakuwa wote, mkishindwa basi mimi nitakuja kukufuata wewe.
Sawa sawa, haina tatizo. Mimi nashukuru tena sana.
Asante sana. Basi wacha tusikie
Hakuna tatizo, hapo sawa kwa.
Okay, wacha tusikie tu ni kipi ambacho kidogo ametuandalia. Mimi leo hii nitakuja kukujuza kabla hata mechi hii haijaisha. Wewe kiupande wako unatabiri kipi ambacho kitatokea leo kwenye mechi hii? Kwa siku ya leo kiupande wako, dondosha komenti hapo, unatabiri ni kipi ambacho kitakuja kutokea kabla hujaona matokeo ambayo yanakuja kutokea hapo baadaye. Ni kipi ambacho wewe ulitarajia kitokee kwa siku ya leo? Kati ya Moseka pamoja na FC Congo ni michuano mikali sana. Kwenye timu bora ambazo zipo kwenye sekta ya Tanganyika, basi ukiacha kuorozesha timu hizo kwenye timu tano bora utakuwa umekosea sana kwa kiwango kikubwa, then utakuwa wewe si mfuatiliaji wa mipira ya miguu kwenye tarafa hili la Fizi. Basi tuko hapa ili kutafuta shabiki gani au mtu gani ambaye tutakuja kuongea naye kwa siku ya leo. Wacha twende hapa hivi ili atueleze mawili matatu. Jambo, unaweza kututambulisha?
Jambo jambo. Mimi ni Dunia Saidi Msaba.
Tunaona pia hupo hapa uwanjani, unaweza kutueleza wewe ni shabiki wa timu gani labda?
Mimi ni mshabiki wa Nyuki Sport.
Wa Nyuki Sport, lakini umekuja kuhudhuria kwenye mechi hii kati ya Moseka pamoja na FC Congo.
Ndiyo, kuja kuangalia.
Okay, unaweza kutuambia haya matokeo ambayo unayaona hapa kwenye muda tayari wameshacheza dakika zile 40 Na 5 za mwanzo wamecheza wamemaliza, lakini bado matokeo ni yale yale 0-0. Wewe unaonaje kwanza huu mchezo wa leo?
Mtanange ni mtamu sana kabisa.
Okay.
Kwani upande mbili wote hakuna mtu amekwisha kuona lango la mwenzake.
Okay. Kiupande wako unaona ni vizuri sana. Je, hao wakikutana kati ya hizi timu mbili, moja ikikutana na timu yako ya FC Nyuki, kwa mara ya kwanza mlifunga bao 3-0, mlikuwa na Nundu Sporo kama sijakosea, mlifunga bao 3-0. Lakini je, timu yako ikikutana na moja kati ya hizi timu mbili, unaona ni matokeo gani ambayo yanaweza katokea?
Nyuki Sporo ni timu kabisa ina mashetani mekundu.
Okay.
Kwa sababu wao wana hali moja ni kufunga tu, hakuna kugawa, ni kufunga tu.
Okay. Unaweza kutabiri lolote kwenye mchezo huu ambao unaendelea hapa siku ya leo?
Bo, kadiri gisi mtanange ulivyo, siwezi kutabiri, ila tunasubiri filimbi ya mwisho.
Okay. Yani hauoni chochote ambacho kinaweza kuja kutokea?
Ya.
Kwa mechi hii, kuacha ushabiki wako wewe wa FC Nyuki, ni timu gani ambayo unapendelea kwa siku ya leo?
Bo, mimi napendelea FC Congo.
FC Congo.
Ndio.
Yani unategemea lolote zuri kutoka kwa FC Congo?
Ndio.
Asante sana, tunashukuru kwa hilo. Basi mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, mimi ni Abdul Juma Den. Maujanja yangu ni kuja kukuburudisha kwenye haya mambo ya michuano haya ya Kamu Cup Fizi 2021. Hivyo nitaenda upande ule kule kwa sababu naona upande ule kule ni mzuri sana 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 tena kwangu, kwa sababu kule kuna watu wa Moseka na watu wa Moseka watakuja pia kutueleza mengi zaidi kuhusiana na mtanange ambao unaendelea siku ya leo. Njoo huku nikuonyeshe hichi kitu. Yes, nimekueleza tu kitu kimoja ambacho nilikuwa nimekuja kutafuta mtu ambaye nitaongea naye kwenye huu upande wa watu wa Moseka. Basi wacha mimi nipite hapa mara moja ili nije kueleza mauli. Ujambo kaka? Ujambo?
Jambo jambo.
Samahani kwa kuja kukusumbua. Unaweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na mchezo?
Samahani kidogo, samahani kidogo, samahani kidogo kwanza.
Okay, good. Wacha basi tumsubirie kidogo, lakini kwa kumsubiria wacha tuongee na huyu hapa mchezaji ambaye ni wa FC Moseka. Ujambo?
Jambo kaka.
Unaweza kututambulisha?
Ndio, mimi naitwa kwa jina la Komite Ramazani, jina maarufu Neymar.
Okay, Komite Ramazani unavaa namba 12, lakini uwanjani unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 10, nacheza namba 7, ndio namba zangu hizo.
Kwa kipindi cha kwanza bado mpo 0-0, unategemea nini kwa kipindi cha pili?
Kwa kipindi cha pili tunategemea kwamba matokeo yatakuwa mazuri sababu vijana wangu ni wazuri kabisa. Nimeleta vijana wazuri watanisaidia na mimi ni mkongo wa timu hii. Najua watafanya vizuri.
Asante. Asante sana. Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awajalie mpate matokeo yale ambayo yatakuja kutokana na nguvu zenu. Kama ulivyosikia alichokiongea, basi Baza ametuambia yuko busy, ndio maana tumeachana naye kwa sababu pia tuna mambo mengi ya kuyafanya kwa muda huu hapa. Baada ya kipindi cha kwanza na mapumziko, basi kipindi cha pili kimeanza. Matokeo ni yale yale 0-0, na sasa hivi ni mchuano ambao unaendelea. Kama wewe bado ulikuwa hujajua, ni Moseka pamoja na FC Congo ambao wanavaa jezi nyekundu ambayo ina rangi nyeupe, au ni watu wa Moseka ambao wanavaa jezi ya rangi ya kijani ambayo ina rangi nyeupe, au ni watu wa FC Congo. Hivyo ni mparangano ambao unaendelea kwenye uwanja wa Makobola hapa, uwanja wa Mboko, tarafani Fizi, sekta ya Tanganyika. Timu ambazo zinacheza michuano hii ya Kamu Cup Fizi ni za sekta ya Tanganyika, na nikukaribisha kuja kutizama mechi hii kwa dakika hizi za wakati wa pili baada ya kumaliza kipindi cha kwanza kile.
Wale wa FC Congo na kiachia.
Kwanza tanasanga ula nasanga ula yo la sanga. Asonke ile hii. Ula nyempela bwana. Ile ila nyempela saki kwanza oh wenu oh. Wangi wa bujwero wa bolo ba.
Bila mwenda ule.
Ola tamo mina ta e mwenja premier mita. Katikati ya bana wa bwana
Onza wala ne triso wala ne tal na imu.
Ena ole bantu bashimo badirisha ya. Ili nyana nje chito na yo kwa.
Usweta vile bwana iwe tu mpira oh.
Pero nalo mona lo badirisha la tumona ya bila ya bula bilo no itana ni relesa. Kulo shika bila itala mona badirisha na
Eleza macho bwana.
Mwana olo abandu ole fofo manga. Umete ocho emo eto tu. Ikomba bibo
Mose tuna jere mzuri rafiki yangu.
katikati ya mwana mina kusaba bate kwa mtu ba mono yerere bale ni bashike.
Unawasha ocho pechi.
Amono. Amono. Hapana.
Ayo panga wajana ngamgere ba tumona ubiri tindele. Yose banachi kama inani eh. Wewe banacho o a o chobela.
Osibu piko.
Ashila bolo ule tuli bi.
Pela ye. Bali bangi bengene.
Mosika akozo ngere sika.
Naongea mwana ana wa mwangene
Eh.
Ose bale.
Ale karan.
Yesu.
Baraze naone.
Omoleka changa mpela iyo ni FC Congo vile vile mevo inde.
Ole jero ole. Ole jero
Ale.
O tijero o mungana.
Yenshwe. Moleka yo pesi wa tuwaika yenda.
Manya sai.
Wambasile.
Maela rakete chiko atiko muntu baba.
Chabo chibele. Talo. Ao chabo ema. Abo ema tautofungwa lungu. Ba ulala toshele.
Penalty. Chile. Ambo kote penalty.
Ope.
Eh.
Ako me
Mina le ba o ala ba
Amase talebe kena sumbuarika. Chicho chile ya. Talebe kena sumbuarika. Neli bolo tanto nataka.
Acha. Anakana kapita kwa kwa kunyuki kale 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 black kale. Tukala kwa kostari kwe tourner yani kale kastari kale. Yo jere kami mwe moseka ye. Huyu no this huyu
Abantu bala bale alabetelela.
huyu naona ule.
Sile bingo mino bigangana binwale pesa.
Huyu kwa nguvu sana akisema hivi penalty.
Ale
Anatumika kia haya tumika nini?
Ekia achua shilo.
Ule ndio jere mbaya ule.
Som.
Ule ndio jere mbaya ule. Ule kijana kunyaka sana ule.
Nale la bufundi lakini kuibunda goli la kwanza.
Osole.
Goli la kwanza.
Mai.
Kama unavyoona tayari mpira umekuwa mgumu, mpira umekuwa mzito, shabiki wameingia uwanjani kushangilia. Ni bao la furaha, ni bao la faraja kwa watu wa FC Moseka kupata bao moja la ushindi kwa dakika hizi kama 15 hivi 16, baada ya kuingia kwenye baada ya kucheza mara ya kwanza kwenye kipindi cha kwanza kutoka 0-0. Kipindi hiki cha pili kwenye dakika 15 hivi wamepata bao moja ambalo linawafurahisha sana. Basi mashabiki wanashangilia na wanafurahia kupata bao hili moja ambalo bado wana namna yote ya kulitetea na ili baki hivi hivi au waongezwe, na wakizembea basi wagombolewe basi pia na waongezwe bao lingine. Lakini hivyo basi bado hatujajua mpaka sasa hivi mshindi mwisho wa mechi atakuwa ni nani, lakini kwao ni furaha kwa sababu kupata bao moja kwa dakika hizi ni kitu kigumu sana. Nikukaribisha tuendelee kushuhudia mechi hii. Bao hili limepatikana kwa dakika kama 15 hivi kwa kipindi cha pili kwa faida ya FC Moseka kutokea hapo Swima. Ni shangwe tu na vigelegele kwa upande wa watu wa Moseka kutokea huko Swima, na kama unavyoona mashabiki wanafurahia sana matokeo haya. Kama unavyoona mashabiki wanashangilia sana bao hili lao ambalo wamelipata watu wa FC Moseka kutokea hapo Swima. Wamewakalisha kwa dakika hizi watu wa FC Congo. Basi ni wajibu wao pia kupambana ili kuligomboa hili bao, au wakizembea pia waongezwe lingine bao. Tuendelee tu kushuhudia mechi hii na mparangano huu mkali ambao unaendelea kati ya FC Moseka pamoja na Congo FC. Na kama tunavyojuaga kuwa kila baada ya goli basi mechi inakuaga inachangamka, ndo hizo unavyoona mechi imekuwa na kasi sana, mechi imechangamka changamka, ni kwa sababu tu tayari bao limeshapatikana. Mpaka sasa hivi matokeo ni bao 1-0 kwa faida ya watu wa FC Moseka ambao wamefunga timu ya FC Congo bao moja hilo kwa sufuri, na bado mechi hii inaendelea ili tushuhudie nani atakuwa mshindi.
Poteza minute.
Ni karate. Iye pale na kutwanga mu migulu. Sasa ashategemea filimbi ni mango oko kwa filimbi. Mulete huko mjenzi nimpiga liziwe. Konongo hicho.
Sawa kabisa. Alikosea. Hiyo ni kweli kabisa.
Ebane, piga eh.
Kwani niko mjinga
Najua ni nani, si ni kundi ya najua tu alisema mie niko msanii au utapita.
Unajua mko vitengo vingapi?
Piga kote basi utaenda ni kati la mita journalist. Hiyo ni jambo kwa kiangalia ufanye. Hamna. Wewe unajua vyote.
Bwana bwana.
Basi
Msuke kule mwe, msuke kule mtoke kule yangu. Mwende kule. Mwende kule list mwisho. Nukira usokona yangu. Kamuka uwawae wabonda bobo. Sababu ya wabonda bobo.
Narudia sema.
Uko mkazi wenyu bana no.
Za tuone bakora ligi wangu nao maneno mwana. Osiri kama
Watu bendele huyu monde bien senji.
Nini no
Tunakimbia mete
Anapeze tu.
MOSEKA ina bao 1 na FC Congo ina bao 0. Yani ni bao 1-0. Sana mpaka sasa hivi wameshacheza dakika 81, ikimaanisha kuwa kuna baki dakika 9 ili mechi ifike ukingoni. Basi FC MOSEKA pia imepata bahati ya kupata kona. Hatujui kuwa kona hii itawaletea faida pia kuingiza bao la pili au inakuwaje. Tuendelee tu kushuhudia mparangano huu kwenye mchuano wa Kamu Cup Fizi 2021. Hii ni kona ambayo ni ya kubahatisha, labda kona ni nusu goli, labda wakaingiza bao la pili au wakashindwa na mechi hii ikaendelea. Lakini tu ni kutaka uendelee kushuhudia mechi hii ambayo ni mechi kali na ngumu ambayo kila mmoja kwenye uwanja huu alikuwa anaisubiri. Ndio maana unaona uwanja umefurika, watu wamejaa sana, watu ni wengi kibao kushuhudia mechi hii kali kati ya FC MOSEKA pamoja na FC Congo, ambayo timu moja ni ya kutoka hapo Swima na nyingine kutoka hapo Kabondozi. Zote zimekutana na hapa kwenye uwanja wa Mboko tarafani Fizi. Ni kitu kizuri tu, sema tuwatakie kila laheri timu zote mbili, na tushuhudie kuona kwenye dakika hizi 8 ambazo zimebaki kitafanyika nini kwa upande wote wa timu zote hizi mbili ambazo zipo zinachuana kwa siku ya leo.
Wataweza weka kabao sasa. Wanacheza tu na mamolese mesino walikuwa washakuwa na chance ya
Shema iko nakosa kutrasisa na shema.
Mechi imefika kwenye dakika 90, lakini kinachosalia tu ni referee aongeze dakika zake ambazo anaamua yeye kama yeye kuziongeza. Mechi matokeo ni kwa faida ya Moseka ambayo ina bao 1 na FC Congo ina bao 0. Kwa sekunde hizi chache ambazo zinasalia kabla referee hajaamua ameongeza dakika ngapi, tuendelee kushuhudia mechi na tujue ni kipi ambacho itakuwa ni matokeo sahihi kwenye mechi hii, kwenye mparangano huu kati ya FC Moseka pamoja na FC Congo. Bado ni yale yale, 1-0 FC Moseka na 1 na FC Congo ina bao 0, na wameongeza dakika 3 ili mechi kuisha. Bao 1-0 faida ya FC Moseka ambayo imefunga FC Congo ni bao 1-0, na hayo ni matokeo ambayo peke yako ulikuja kuyashuhudia kwenye mechi hii kati ya FC Moseka pamoja na FC Congo kutokea pale Swima na nyingine kutokea pale Kabondozi. Mashabiki wana furaha sana, na kama unavyowaona basi wanafurahia na kushangilia mechi yao. Samanini, ujambo?
Jambo sana.
Tunasikia wewe ndio wanakuita president, labda unaweza kujitambulisha?
Mie njo president wa Moseka, mie njo mwana kwaka naitiwa kwa jina la Mlelani Selmani Prospere. Mie njo president wa Moseka.
Labda kwa ushindi huu wewe kiupande wako unajisikiaje?
Mimi najisikia tu ni furaha tu, ni timu mdogo hii kabisa. Mimi ni timu kubwa tu, nafaa tu nimpige pige tu. Na sina wasiwasi yoyote ile.
Kwa kumbukumbu, labda ni kwa mara ngapi mnakutana na hii timu lakini unawafunga?
Ni safari za mingi, nishaka mbeba kupe karibuni safari 4.
Asante sana. Na vipi kwenye kundi hili, labda kwenye michuano hii unajipangaje na unatumaini gani kuhusiana na michuano hii ambayo mnaendelea kuifanya?
Kwa kundi hili najua kama mimi nitakuwa wa kwanza, nitakuwa napiga piga tu. Na sina mwenyewe nitaigalizie naye hata siku hata moja.
Tunasikia kuwa fununu una wachezaji ambao umewatoa Uvira na wengine wametoka sehemu nyingi tofauti, ndio maana umeshinda. Kiupande wako unaweza kuzungumzia hili?
Na unajua kama masuala ya kabumbu ni hivyo tu, mtu akishashindwa kwake na sababu asikosaki kwa sababu, lakini ni wachezaji wangu mimi president wa Moseka.
Asante sana, tunashukuru kwa hayo machache. Labda pia kwa tumeshaongea huku kwa upande wa FC Moseka, wacha pia tupate nafasi ya kuongea na mtu mmoja wa FC Congo. Hujambo kaka?
Salama kaka.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ndo Adrien.
Adrien, tunaona pia ulikuwa kwenye mechi na umefanya vizuri sana japo ndo hivyo. Unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hili swala?
Mechi ilikuwa vizuri kabisa.
Okay, na haya matokeo umeyapokeaje?
Mechi ilikuwa fresh, lakini problem ilikuwa kutokea pale pale nilifunga goli moja wakanitoa nje, na nikashukuru sana juu matokeo.
Asante sana.
Lakini bali nitoa vile vile tu.
Asante. Kama ulivyosikia ni upande wa FC Congo amejieleza namna gani ambavyo ameyapokea matokeo haya ya bao 1-0. Labda kwa kumalizia, wewe unaamuaje? Mimi naona tuongee na shabiki tu mmoja ambaye atakuja kutueleza kipi ambacho yeye amejisikia baada ya matokeo haya kutokea kati ya timu ya FC Congo pamoja na Moseka. Jambo baba. Oho, amekataa lakini sio mbaya tu, kuna wengi. Hujambo?
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mie ni
Musa.
Ndio. Tunaona pia hupo kwenye uwanja, labda wewe ni shabiki wa timu gani?
Bon, mie nilikuja kuangalia match kwa juu, mie ni mkocha wa ekipe moja nyiko mupule kama hii.
Okay.
Nimekuja ajili ya kuangalia ni namna gani ekipe zenye tutakuwa kuchwana hapa mbele tutakuwaje.
Ndio.
Kama mimi nilishaona ni ufundi gani nitatumikisha kwa juu ya kucheza na hizi ekipe mbili.
Labda na wewe ni kocha wa timu gani?
Mie ni kocha wa Tujen.
Tujen. Tunaona leo matokeo ya FC Moseka pamoja na FC Congo. Moseka wamefunga. Je, ukikutana kwa sahizi na FC Moseka una lipi la kufanya wewe ili wasikushinde?
Lipi ya kufanya haiko ya kutangaza kwa radio, lakini nilishaona ekipe zote mbili ni ufundi gani walitumikisha. Ndio maana ni sekre yangu mie kama mkufuzi wa timu ya Tujen. Kukuja yangu hapa ni ya muhimu sana, nitajitahidi. Mimi sitatangaza kwa radio nitatumia ufundi gani, lakini timu zote mbili ni nzuri, ni nzuri. Niliona ni wapi na wapi, wapi kwenye kulishindana, wapi kwenye kulikorogana, lakini kwa ujumla ekipe zote mbili ni nzuri sana.
Asante sana, tunashukuru kwa hayo machache. Kama ulivyosikia, huyu ni coach ambaye alikuja tu kuhudhuria naye pia mchezo ili ajue ni system gani ambayo anatumia ili labda hachukue ushindi kwenye mechi ambayo atakutana na timu yoyote ile. Endelea kuifuatilia AC Company TV, maana mimi ni Abdul Juma, nyuma ya kamera yupo KL. Kama unavyoona, huu ni umati wa watu ambao ulikuwepo kwenye mechi hii kati ya FC Moseka pamoja na FC Congo. Kulikuwa na watu kibao ambao walikuwa ndani ya uwanja hili kushuhudia mparangano ambao ulikuwa ukiendelea, na mpaka sasa hivi unaona ni furaha tele baada ya ushindi wa FC Moseka kutokea hapo Swima ambayo imefunga timu ya FC Congo kutokea hapo Kabondozi. Mimi kama Abdul Juma na AC Company TV kwa jumla tulikuja hapa ili kukujuza kile ambacho kinaendelea kwa siku ya leo. Je, kiupande wako una lipi la kuongea kuhusiana na mechi hii baada ya kuishuhudia kuanza mwanzo mpaka sasa hivi? Watu wamejaa kwa wingi, watu wana furaha sana kutokana na matokeo mazuri ambayo wameyapokea baada ya mechi hii kwisha. Mechi imekwisha bao 1-0 kwa ushindi wa FC Moseka kutokea hapo Swima. Je, wewe kwako una lipi la kuongea? Achia comment yako hapo chini alafu tutaruka nayo mara moja sisi kama AC Company TV, chaguo la wengi. Lakini nikukumbushe tu kuwa director wangu au cameraman wangu ambaye niko naye ni KL. Ukienda pale Facebook andika tu KL Pro utakuwa unampata kiurahisi sana. Pia vile vile ukienda kule Instagram andika KL Pro utakuwa umempata kiujanja sana. Au kama tu utakuwa hujakosea ukimkosa hapo basi andika Juma Rajabu Instagram, basi unampata kizazi sana. Na mimi nenda pale Facebook andika Abdul Mtangazaji utakuwa umepata kizazi sana. Basi turudi huku ili nije kukueleza mengi mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja. Na kama unavyoona ni watu ambao walikuwa wakifurika ndani ya uwanja na saa hizi wametoka nje na kuelekea makwao. Kama tulivyokuja kusogezea, umeona ni umati wa watu kiasi gani ambao walikuwa ndani ya uwanja, walikuwa ni wengi wengi kibao ambao walikuja kushuhudia michuano hii kati ya FC Moseka pamoja na FC Congo. Na matokeo peke yako umeyajua ni 1-0 kwa faida ya FC Moseka ambayo imefunga timu ya FC Congo. Mpaka sasa hivi sina tena la ziada, lakini jua mimi ni Abdul Juma, nyuma kamera yupo KL na NAC Company TV, unatupata kutokea DRC, Kivu Kusini, mjini Uvira. Na leo tupo Mboko tarafani Fizi kwa ajili ya kuja kusogezea mambo yote ambayo yatajiri kwenye michuano ya Kamu Cup Fizi 2021. Asante na tukutane kwa mara nyingine. Bye bye.